Semeni amen. Maanake nataka Yesu anapokuja sisi wote tutoke pamoja na askofu wetu tukiimba haleluya tukienda, kuliko tupiga makelele hapa na hali Yesu anapokuja apate sisi ndio wale waasi wa kutosha. Achilia kazi ya bishop iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama hapa karibu watatu wanne. Hawa wamama wakiamka, hata mimi nikiwa pale nikimuona akiamka, roho yangu inataka ipasuke. Semeni amen. Na hali tuko pamoja. Tuko tunaenda mbinguni. Sio tunafanya uongo. Semeni amen. Tunataka lazima tuenende vile baba yetu anaye. Wewe kwako kama upatiani, wewe kaa kwako. Semeni amen. Wacha Mungu aliyemleta askofu wetu. Mimi tangu nitembee sijapata askofu kama wetu. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Tufungie baraka zake. Ango titi wela kuichikabwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka watu wa Mungu sisi tuokoke. Lazima tuokoke Bwana. Hatutaki mambo ya mzaha mara hapa. Wewe kama unapokea pesa ya bishop, wewe kula. Na usiangalie akipea mwingine. Toka huko. Semeni amen. Maana wewe hujui ni Mungu alimuokoa namna gani.
Haujui.
Msakulu ilo kumoyo tukwaliro. Esese inyalata. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho aliyo nayo wana wa Mungu iko kama jiwe. Maanake kuna wale wanaoikanyaka na wanaanguka wenyewe. Nilishangaa Bishop anasema hapa juzi ya kwamba aliyekuwa akiongelea kwa hii mic alitaka kuiba gari yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utatuambia nini?
Hakuna.
Semeni amen.
Amen.
Bishop alileta gari mpya hapa nyekundu.
Ndio hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walifikiri wanamumaliza na ndiposa wako wanamfungulia
mlango.
Kwa hivyo sisi tuombee bishop wetu, tumuombee. Wacha sisi kujisukuma mbele na hali kule mbele hatufai. Semeni amen. Tuache kazi ya askofu, sisi kazi yetu ni kumsukuma eh?
Aende.
Haleluya.
Amen.
Nilishangaa siku moja wakati nilitoa ushuhuda siku ya Ijumaa kule kanisani. Nikasema bishop alituma pesa, mimi nikaenda hospitali. Mshirika mwenyewe ananiuliza, kwani wewe mbona wanga unatumiwa peke yako na pesa na bishop? Nikasema huyo ni shetani ushindi. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wapinzani wale waovu kabisa katika kanisa hili.
Amen.
Na tunaomba ya kwamba Mungu achuje hawa watu.
Amen.
Watoke mahali hapa, alafu yale matunda yenye Mungu aliyoyapanga yaendeleze kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, vile ulitangaza juzi ya kwamba tutafute maeka mbili mbili, kuna watu hapa roho zao hazikufurahi.
Amen.
Niseme ama nisiseme? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka sisi tuangalie mfuko wa bishop usiku na mchana, na tuko na akili yenye tunaweza fanya pia, nasi hata siku moja aone tunatukisha hapa mahindi kunia saba, tunasema baba, wewe naye basi tumekubariki na hii.
Amen.
Kila saa yote tunaangalia mfuko yake. Mimi nakaa tu naangalia mfuko. Badala niseme baba, nipe hata mradi, hiyo inaweza ikanisaidia kitu fulani. Sasa mimi nikuangalia pale. Nikienda niseme baba, nimepata mradi, nataka nifanyie hiyo kazi. Unasema hiyo ningejua mapema. Hakika walai hapa. Semeni amen. Shetani ashinde.
Ashinde.
Semeni amen. Niko na ukiri mtu.
Hapana.
Haleluya. Sisi tunataka kanisa letu liimarike. Kama wewe hauna maendeleo kwa kichwa yako, wewe kaa. Na sisi tulio na maarifa ya kuweza kutafuta tujue ni njia gani tutasaidia askofu wetu. Wacha sisi tusaidie.
Amen.
Semeni amen. Maanake Biblia inasema anayebomoa ukuta wa jirani yake, nyoka itafanya nini? Simuseme na nguvu. Hiyo ni Biblia. Simuseme na nguvu. Nyoka itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kaa ukijua ya kwamba ukijaribu kucheza na neno la Mungu ama ucheze na hiyo kipawa cha askofu, ndio mnaona mimi nimeokopa mara hapo. Hakuna siku mtaniona nikipanda pale. Maana yake ni mahali pa baba yangu hapo.
Yeah.
Hiyo ni kiketi yake.
Amen.
Hiyo ni kitanda yake, mimi siwezi pita huko.
Amen.
Semeni amen. Hamtaona mimi nipande hapa.
Haleluya. Lazima mimi ninajua ya kwamba hii ni mahali pa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda makanisa mengine wametenga mahali wachungaji wanafanyia ka. Semeni amen. Nize unyolano ndikaendukarukana nelibeyi nano mwenya kukwibwa emotoka eyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunarukaruka hapa kwa hii. Semeni amen. Na wewe hapa huko unapanga unasema ya kwamba hiyo hakika itaenda. Hiyo lazima iye. Babandu bayokela bano, angalia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amen. Angalia ndani. Lakini tutoe roho. Roho wawi? Semeni amen. Roho ya nini? Tutoe wapi? Hata ikiwa wewe ulibarikiwa na pesa za bishop, lakini una wivu ndani mwako, ujue ya kwamba utalipa. Semeni amen. Utafanya nini? Kule unakoenda huko wewe utafanya nini? Utalipa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukaona Biblia katika Mathayo ati kuna yule anayezuia watu wasiingie na hali mwenyewe hataki kuingia. Wasikinyale mulyango linjofu. Bandu benya bengilo lyakona. Na wakisema sasa wewe ingia sisi tuingie, wewe hauingii. Semeni amen. Unazuia mambo ya askofu na wewe hakuna kitu unabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunataka watu tuimarike, tujue ya kwamba tunaenda wapi. Musa wakati hiyo yeye alipochoka, kulikuwa na wale walioshika mikono yako wakaitekeleza, ndiposa ikafanya kazi. Semeni amen. Si bwana wakati ilo Musa ilo sala fuila kongela nende ango titi yao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sisi tushikilie yeye. Sio sasa sisi, sio wale watu tunaotaka kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu mkubwa. Askofu anapata shida. Haki ukiangalia tu ukikaa na utembee uone moyo wake vile inapita. Askofu anapata shida. Lakini ni kwa vile kitu kiliyowekwa ndani mwake hakiko kama yako. Semeni amen. Kwa hivyo nasi tunaomba Mungu atupe ujasiri kama wake. Atupe roho kama yake. Tunapofanya kazi tufanye tukijua ya kwamba kama ni mbaya mbaya. Lakini ukeva nora mufuko olubona baelesha na wewe ni fisi. Semeni amen. Balozi bali muno mwinya kaba bakondola kachimbo ese nikhalanga lakini sebabola ta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri ya kwamba roho yako Mungu anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ujue ulipokuja kanisa hili, ulikuja kwa nini na ni nini ilikuleta? Kama ulikuja kwa fitina, wewe endelea. Ukisoma Ufunuo 22. Kama wewe ulikuja kuangamiza roho za watu, wewe endelea. Matunda yanaku. Bwana Yesu asifiwe. Utanamalizia hiyo kitabu cha Mathayo hiyo 5 mstari wa 9. Wa 9.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Heri wapatanishi. Wewe tangia wiki ianze umepatanisha wangapi? Isipokuwa wewe ni kukaa, ni kazi yako ni kuongea kwa wengine. Kuongea kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patana wewe kupatanisha, wewe umekuwa ndiye muasi. Semeni amen.
Amen.
Na tumejaa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunaenda jehanamu. Tunaenda wapi? Jehanamu. Tusidanganye askofu hapa tuko tunaenda mbinguni na hali tunaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Heri wapatanishi. Wao ndio watakaoitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Wamesema mtu wa fitina. Semeni amen. Wamesema mtu wa tamaa. Haleluya. Kuna wengine hapa nao hapa. Wanaume hapa. Mwanamke wa mtu akiamka anaangalia yeye vile frame yake imekaa, anaanza kumeza tu mate kama kondoo. Semeni amen. Shetani ashindwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuja hapo na hiyo nia, Mungu anasema Mungu akuue.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama hujatengeneza mke wako na unamezea wake wa wengine, ukome. Semeni amen. Na wewe mama, kazi yako, macho yako ni chonjo kama sungura. Kazi yako ni kutazama na kuangalia. Huyu ningepata huyu askofu hapa. Hapo walai huyu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe sasa. Mungu hataki watu hawa. Yeye anasema heri wewe mpatanishi.
Amen.
Mahali wewe unakaa unapatanisha watu wangapi?
Amen.
Semeni amen. Sio watu wa kupika pika makelele na kumeza mate kwa wanawake ya watu na kwa waume wa watu. Semeni amen. Mke wangu amka hapo. Amka juu wewe.
Wenda.
Amka juu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mimi nimeng'arisha ya.
Ah, wenda huko. Enda huko watu wakuone.
Semeni amen.
Enda usimame hapo.
Nichene no.
Uoga ya nini? Nini?
Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto ine kutoka kwake. Nize nakuona vicheka. Semeni amen.
Amen.
Lakini unapata wewe mwanaume, wewe ni mwanaume kamili. Song'ono wangu akakapo.
Yeah.
Umira baba ni kama
Mama mko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hujui kuunda basi hiyo ni yako.
Hiyo ni yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sasa ninamalizia nikisema hivi. Wenye tamaa mnaenda jehanamu. Haleluya. Kumela kama rene ketula kinda kwa bakati. Wacha. Nenga tabala kusi. Semeni amen. Watakusiaka. Iwe mai wakhayile khubasakhulu babene. Watakusia.
Watakusiaka.
Mungu awa.
Yes.
Yeah.